Mambo ya kuzingatia ili ndoa yako iweze kudumu. Mambo ya kuzingatia ili ndoa yako iweze kudumu. Roho Mtakatifu akuhudumie kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tupo kwenye nyakati ambapo wanandoa wengi wanalia. Wanandoa wengi wanalia. Wanandoa wengi wamejaa misongo ya mawazo, wamejaa stress. Wanandoa wengi hawana amani. Wanandoa wengi hawana amani kwenye ndoa zao. Na ndio maana magonjwa yasiyokuambukizwa yanaongezeka kwa kasi. Presha ya juu, diabetes na mambo mengine mengi yanaongezeka kwa kasi kwa sababu stress zimeongezeka. Lakini kuna mambo ambayo tutakwenda kujifunza endapo ukiyazingatia yanaweza kupelekea ndoa yako ikadumu. Kuachana kunaongezeka imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Divorce imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Talaka imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Kimekuwa ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana watu wengine hata kimaliza mwaka mmoja anafanya anniversary, kwamba anafanya sherehe ya kumaliza mwaka mmoja kwenye ndoa. Kwa sababu majanga, changamoto kwenye ndoa zimeongezeka sana na kuachana, talaka zinaongezeka kila siku. Talaka zinaongezeka kila siku. Kwa kuna mambo haya ambayo naamini kwa yako mambo mengi, lakini haya tutakwenda kujifunza. Sehemu ya kwanza tutajifunza mambo manne na sehemu ya mwisho tutajifunza, na sehemu ya kwanza tutajifunza mambo manne na sehemu ya pili tutajifunza mambo matatu na mambo matatu. Na jambo la kwanza ambalo tutakwenda kujifunza kwenye sehemu ya kwanza kwa habari ya mambo ya kuzingatia ili ndoa yako iweze kudumu ni ishu ya msamaha. Ni ishu ya msamaha. Kuna watu wengi ambao hawako tayari kuomba msamaha. Hawako tayari kuomba msamaha. Wakati mwingine ni vyema kuomba msamaha hata kama wewe uko sahihi. Hata kama wewe uko sahihi. Na kumbuka kwamba tunapozungumzia habari ya msamaha, sio kwamba msamaha una faida kwa yule unayemsamehe. Faida ya msamehe ni kwa wewe unayesamehe. Ni kwa wewe unayesamehe. Watu wengi si wepesi wa kusamehe. Wakifanyiwa ubaya, wakikwazwa, watu ambao wanabaki na uchungu ndani ya mioyo yao kwa muda mrefu. Wakati yule aliyemkosea analala usingizi, analala usingizi fofofo, wewe usiku unakesha, kwa nini fulani amenifanyia hivi? Kwa nini mume wangu amenifanyia hivi? Kwa nini mke wangu amenifanyia hivi? Msamaha ni moja jambo la muhimu litakalopelekea ndoa yako kudumu. Ndoa yako kudumu. Msamaha. Msamaha. Kama wewe sio mwepesi wa kusamehe, uwezekano mkubwa wa ndoa yako kuvunjika upo. Kama sio mwepesi wa kusamehe, kama sio mwepesi wa kuachilia. Tunaposoma kwenye Mathayo 18:21 mpaka 22, Petro ambaye alikuwa yupo mbele sana katika kuongea alimuuliza, mtu anikosea mara ngapi niweze kumsamehe? Na Yesu akasema, siwezi kuambia mara ngapi. Akasema hata 7 mara 70, hata 7 mara 70, hata 7 mara 70. Na jambo hili linaonekana kwamba ni gumu sana kwa wanafunzi. Wakamwambia Yesu, kwa sura hii tuongezee imani. Tuongezee imani. Kwa Petro alitaka kujua, tunaposoma kwenye Mathayo 18:21 mpaka 22, alitaka kujua mtu amkosee mara ngapi. Yesu akamwambia, akamjibu wazi kwamba siwezi kuambia mara ngapi, lakini akasema hata 7 mara 70. Kwa Yesu alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba hakuna kiwango cha kukosea ambacho huwezi kusamehe. Na kwa nini hakuna kiwango cha kukosewa ambacho huwezi kutokusamehe? Kwa sababu kuna madhara makubwa sana ya kutokusamehe. Ya kutokusamehe. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao hawajakamilika. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao hawajakamilika. Na huwezi kufumba na kufumbua tu wakawa kitu kimoja. Itachukua muda. Itachukua muda. Kwa msamaha ni jambo ambalo linaweza kupelekea ndoa ikadumu. Ndoa ikadumu. Ndoa ikadumu. Ndoa ikadumu.
Na tunapozungumzia kusamehe, sio kuwa dhaifu, ni kuwa smart. Kusamehe sio kwamba haionyeshi kwamba wewe ni dhaifu. Kumsamehe mume wako haionyeshi kwamba wewe ni dhaifu. Kumsamehe mke wako haionyeshi kwamba wewe ni dhaifu. Kama huwezi kusamehe, ni kama huwezi kusamehe, ndoa yako haiwezi kudumu. Kama wewe sio mwepesi wa kusamehe, ndoa yako haitaweza kudumu, lakini pia utakufa hata kabla ya wakati wako. Kutokusamehe ni sawa na kunywa sumu na kutarajia mtu mwingine afe, na kufanya mtu mwingine afe, na kufanya mtu mwingine afe. Haijalishi amekutendea nini, msamehe. Yesu akamwambia wasamehe, Baba wasamehe, kwa sababu hawajui litendalo. Stefano akiwa anapigwa mawe akasema kwamba wasamehe. Na wewe utapigwa mawe, inawezekana utapigwa mawe kwa maneno, utapigwa mawe kwa maneno au kwa matendo. Sasa samehe, samehe. Moja ya jambo ambalo litapelekea ndoa kudumu ni kusamehe. Kusamehe. Kusamehe itasaidia, itapelekea ndoa yako kudumu. Na tunapozungumzia habari ya kusamehe, hatumaanishi kwamba mnaposamehe kwamba lazima huyo mtu sasa uendelee kukae naye. Wakati mwingine kwenye mahusiano kuna mtu mwingine anahatarisha hata uhai wako, anahatarisha hata uhai wako. Wakati mwingine ni bora usikae na uchungu ndani ya moyo wako, lakini wakati mwingine ni bora ukakaa mbali na huyo mtu kwa muda, endapo anahatarisha uhai wako. Lakini ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mambo madogo madogo tu ambayo hata yahatarishi uhai. Msamaha. Kumbuka, ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao hawajafanana. Lakini jambo la tatu, jambo la pili litakalopelekea ndoa yako kudumu kwa muda mrefu ni kuwa wazi, kuwa wazi katika mawasiliano. Kuwa wazi katika mawasiliano. Kuwa wazi katika mawasiliano au mawasiliano ya wazi. Mawasiliano ya wazi. Ukimya unavunja ndoa nyingi taratibu, unaua ndoa nyingi taratibu. Ukimya. Ukimya. Kila kunapokuwepo ukimya, maana yake ni sawa na kujenga ukuta wa kuwatenganisha kimya kimya. Kama kuna jambo ambalo hufurahishwi, hulifurahii, uwe wazi kulizungumza, uwe huru kulizungumza, na hiyo italeta uponyaji kwenye ndoa, italeta uponyaji kwenye mahusiano. Usikae na jambo ndani ya moyo wako, usikae na jambo ndani ya moyo wako. Mawasiliano ya wazi yanaweza kapelekea ndoa yako ikakaa dumu kwa muda mrefu, ikakaa kwa muda mrefu, ikakaa kwa muda mrefu, ikakaa kwa muda mrefu, ikakaa kwa muda mrefu. Kwa mazungumzo ya wazi ni muhimu sana. Isaya 1:18 anasema, njoni tusemezane. Semezana na mke wako, semezana na mume wako. Kama kuna jambo naona haliko sawa, semezana naye kwamba mke wangu 1 2 1 2, katika hili mimi hujanifurahisha, mume wangu katika hili mimi sijafurahia. Ndoa yoyote ambayo haina mawasiliano ya wazi haiwezi kudumu, haiwezi kudumu. Usifiche maumivu ndani ya moyo wako, usifiche maumivu ndani ya moyo wako. Uwe mwepesi wa kuzungumza, uwe mwepesi wa kuonyesha kile, kusema kile ambacho unajua kabisa hakiko sawa. Ndoa iliyo imara ni ndoa ambayo ina mawasiliano ya wazi. Ndoa hiyo itadumu na ndoa hiyo itakuwa imara. Jambo la tatu ni kuheshimiana, ni kuheshimiana, ni kuheshimiana, ni kuheshimiana. Upendo bila heshima hauwezi kufanya kazi na hauwezi kutoa matunda. Upendo bila heshima, upendo bila heshima, bila heshima, bila heshima upendo utatoweka tu, ndoa itavunjika tu bila heshima, bila heshima, bila heshima. Haiwezekani kabisa ndoa yoyote ikadumu kama hamwezi kuheshimiana, hasa mbele za watu. Usimseme mwenza wako vibaya mbele ya watu, mbele ya watu, na sio mbele ya watu tu, hata mnapokuwa peke yenu ni vema uonyeshe heshima kwa mwenza wako, uonyeshe heshima Kwa mwenza wako. Lazima muheshimu mwenza wako, lazima muheshimu mwenza wako, na hasa mbele ya watu, na hasa mbele ya watu. Nazungumzia mbele ya watu tu, hata mkiwa peke yako, peke yenu, ni vema kuonyesha kwamba unamheshimu, unamheshimu. Usimdharau mume wako, usimdharau mke wako. Heshima inaweza kutunza ndoa, inaweza kupelekea ndoa ikakaa kwa muda mrefu, inaweza kupelekea ndoa ikakaa kwa muda mrefu, inaweza kupelekea ndoa kukaa kwa muda mrefu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza haya machache. Najua yako mambo mengi, lakini mambo mengi tutajiangalia sehemu ya pili. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukalike, unaweza ukacomment, unaweza ukashare, na Mungu nakubariki katika jina la Yesu. Amen.